Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Qatar kwa mara nyingine imejikuta imenasa katika mzozo wa machafuko katika Mashariki ya Kati. Iran ilirusha makombora katika kambi ya anga ya Marekani Al Udeid mwezi Juni kulipiza kisasi mashambulizi ya Marekani kwa maeneo ya nyuklia. Kuna vitu viwili nimeviona katika mazungumzo, katika simulizi niliyosoma. Kwanza lile nililosema, ambalo nililisema mimi kuwa hii, hebu alisema ambalo ndio Trump anazungumza kuwa kulipuka kwa mabomu pamoja na Qatar, taifa huru mshiriki, anasema kuwa hili huenda likasababisha amani itokee. Nililizungumza kwenye mazungumzo ya awali, mnakumbuka kuwa haya mashambulizi yataleta makubaliano ya Gaza ambayo yatakuwa ni makubaliano feki, kwa sababu Qatar, kwa shambulizi la Qatar, Israeli anataka afunike kombe ile mwanaharamu apite. Sasa anataka afunike ili isionekane chochote kuwa wao ni watu wa amani. Na hii Trump ili kurudisha imani kwa washirika wake wengine, anamlazimisha Netanyahu akubaliane na hili, japo anafahamu kabisa kuwa makubaliano haya si ya ukweli, lakini yatakuwa kwenye makaratasi. Na hiyo ndio itavyotokea kuwa tunaweza tukashuhudia usitishaji wa vita wa Gaza in this week or 2 week, lakini kutakuwa na uvunjaji hapo baadaye. Hii yote inatokea baada ya hili shambulizi. Lakini katika hili nimeona tena kitu kingine ambacho amekizungumza. Trump aliongeza, amemhakikishia amiri wa Qatar Sheikh Tamim kuwa haitotokea. Nimeona kuwa kuna sehemu ambapo amesema yes, waziri mkuu aliniambia kuwa anataka kuleta amani. Naamini tuko katika hili, kusitisha linaweza kutumika kama fursa ya amani, Trump alisema. Nimesema mimi karipio la Trump dhidi ya Netanyahu halikuwa jambo la kawaida, kwani rais huyo wa Marekani amempa kiongozi huyo wa Israeli karibu uungwaji mkono wote tangu arejee ofisi za Oval mwezi Januari. Trump pia aliongeza kuwa amemhakikishia amiri wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani kuwa jambo kama hilo halitotokea. Kuna sehemu, kuna paragraph nimeisoma ambapo Trump anazungumza sasa kibiashara. Tayari kuna fursa ya biashara, ambayo tayari Marekani wanaiona. Ninaiona Qatar kama mshirika, mwenye nguvu na rafiki wa Marekani, na najisikia vibaya sana kuhusu eneo la mashambulizi, alisema, ingawa aliongeza kuwa kuwaondoa Hamas bado ni lengo linalostahili. Sasa kuna sehemu ambayo Marekani wamesema, amesema kuwa sasa amemwagiza waziri wa mambo ya nje. Hii hapa inasema, huku Qatar ikilalamika kuhusu shambulio hilo, Trump alisema sasa amemwagiza waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kukamilisha makubaliano ya ushirikiano wa kiulinzi na Doha. Umeelewa? Hapa kuna dili inapigwa. Hapa Waarabu wanaenda kumwaga tena pesa. Kuna pesa ambazo Trump anazitaka kwa Qatar. Zitapitia kupitia hapa. Ndio ambapo sehemu ambapo wanakwenda. Lakini bado tumekuwa tukijiuliza kuwa nilikuwa awali nilisoma andiko moja la Dr. Nani, Dr. Al-Zajali, nadhani kuna andiko lake limekuwa likitembea mitandaoni, watu wameliona. Bila shaka mliliona andiko hili ambalo limekuwa likitembea la Dr. Al-Zajali, Dr. Khalid Al-Zajali. Yeye jinsi alivyolizungumza, mimi nitanukuu alichokizungumza na nitasoma hili andiko kama halijakufikia na wewe nadhani utakuwa umeliona jinsi alivyosema. Alisema usaliti wa anga, nani alikuwa ameiuza Doha kwa Israeli? Kwa sababu ukitazama kiukweli, mwanzo wa ile andiko anavyosema, ukitazama kiuhalisia kuwa kwa nini Doha ishambuliwe? Je, ndege zinaweza kutokea wapi? Unajua ni vigumu sana sana kuishambulia Doha bila kupata ushirikiano wa washirika wa pembeni. Ima uje kwa Kuwait uishambulie, au uje utokee kwenye pwani ya Omani uishambulie, au uje utokee upande wa Imarati uishambulie. Lakini hapa ni vigumu, utakuwa umepita kwenye anga nyingi, ama upite kwenye anga ya Jordan na Saudi Arabia uishambulie. Sasa kama unakuja kwa njia ya Omani, ima umepita njia mbili, Umepita Lebanon, Syria, ukaenda ukapita Iran, ukacross ukaja Oman, kitu ambacho ni vigumu ndege za Israeli kucross huko ambapo haziwezi zikapita. Lakini nyingine labda utasema kuwa ndege ziliamua kupita Egypt, uje upite Sudan, uje upite Eritrea, uje upite huku Yemen, ndio uje Oman ushambulie. No, jibu jepesi kuwa ndege zimepita kwenye anga ya Saudi Arabia. Ndege zimepita kwenye anga ya Jordan na Saudi Arabia, anga ambazo zilikuwa macho sana kwa mashambulizi ya Iran, zilikuwa macho vibaya sana kuzuia mashambulizi ya Iran. Makombora yote ya Iran yalizuiliwa. Sasa Dr. Khalid anasema kwa siku moja tu Israeli ilishambulia kwa mabomu Syria, Lebanon, Gaza, Tunisia na Qatar. Lakini kilichotokea huko Doha haikuwa tu mashambulizi ya kupita kawaida, ilikuwa ni kisu cha mgongoni na usaliti usioelezeka. Mashambulio ya anga ya Israeli yaligonga moyo wa mji mkuu wa nchi za Kiarabu, na ujumbe wa uongozi wa Hamas ndio uliolengwa moja kwa moja. Swali ambalo watu hawataki kulijibu ni nani aliyeruhusu ndege za Israeli kuruka hadi Qatar? Nadhani hili ni swali kubwa kabisa ambalo linatakiwa lijibiwe. Ni nani aliruhusu ndege za Israeli zipite kwenye anga ya nani? Je, ni jambo la busara kwa ndege hiyo kusafiri njia yote kutoka Tel Aviv hadi Ghuba bila kupita nchi yoyote ya Kiarabu? Je, waliruka tu juu ya bahari? Je, zilitoweka kwenye rada au nafasi ya anga ilifunguliwa kwao kwa uratibu wa hapo wa awali? Swali la uchungu zaidi, ulinzi wa hewa, ulinzi wa anga uko wapi? Wakati ndege ya Irani au hata ndege isiyo ya rubani ya Yemen inaporuka, ulinzi huwa unasogea, rada zinaamka na taarifa nyingi zinatolewa kuhusu makabiliano na ulinzi. Lakini wakati ndege ya Israeli, ghafla makombora yote yanalala, kila mtu anapofuka. Kwa nini? Nani anathubutu kujibu? Huu si tu uvamizi wa Israeli, ni operation ya pamoja. Yoyote aliyefungua anga ni mshirika katika uhalifu. Yoyote aliyetoa habari hiyo ni mshirika katika uhalifu. Na yoyote aliyewakaribisha viongozi wa Hamas kwenye ardhi yao kisha akaruhusu wapigwe mbele ya nyumba yao pia ni mshirika katika uhalifu. Kisha wanatoka na kauli za kulani na kukashifu vile vile vya zamani. Tunalani, tunashutumu, tunakataa. Uongo wa kutosha. Waarabu hawaamini tena michezo yako. Ninyi ndio mliofungua mlango kwa muuaji, kwa hiyo usijaribu kumlilia mwasiriwa. Kibaya zaidi ni kwamba baadhi ya tawala ambazo kupitia anga yake ndege za Israeli ziliruhusiwa kuruka ni zile zile zinazodai upinzani wa Hamas unyang'anywe silaha. Hii ni mantiki ya aina gani? Mnataka Wapalestina wasiwe na ulinzi huku mnazitengeneza njia za ndege za Netanyahu zipige popote zinapotaka? Ukweli uko wazi, huu ni usaliti mkubwa. Haikuwa shambulizi, haukuwa mgomo mmoja wa Israel, lakini ulikuwa ni mgomo wa pamoja wa Waarabu na Waisraeli uliolenga kuzima sauti ya upinzani. Enyi watu wa ulimwengu wa Kiarabu, msidanganywe na kauli zao na mikutano yao ya dharura. Ndege iliyolipua Doha haikutoka popote, bali ilipita anga ya Waarabu kwa kibali rasmi na kubadilishana taarifa sahihi. Hii ndiyo kashfa ya mwisho. Ulinzi wa anga ambao uko macho kwa Irani na uliolala kwa Israeli, anga iliyofunguliwa kwa Wazayuni na taarifa zilizochapishwa ili kuwahadaa watu. Ukweli umefichuliwa. Walikuuza, waliuza Palestina, waliuza heshima ya taifa. Taarifa hii imeandikwa na Dr. Khalid Al-Zajali. Nadhani umemwelewa alichokiandika. Ukimsikiliza Dr. Khalid au ukisoma ile andiko lake, yeye anakusudia kuwa hadi Qatar wanahusika. Si tu kuwa hili limetokea naye, yeye ukisoma kuwa hadi Qatar wanahusika moja kwa moja kwenye hili. Marekani wanasema hawakuwa na habari, hadi kambi ya kijeshi ya Marekani haikuwa na habari. Lakini rada hizi zilifanya kazi vizuri sana kwenye vita ya siku 12. Vita ya siku 12. Rada hizi zilifanya kazi kweli kweli kuhakikisha kuwa hakuna kombora la Irani au ndege ya drone ya Irani. Wakati Jordan ilipotutangazia kuwa haitoruhusu anga yake itumike kwa njia yoyote, kwa mashambulizi yoyote ya ndege yoyote kupita kwenye anga yake, lakini Jordan ilifungua anga yake kwa Israeli, lakini ilifunga anga yake kwa mashambulizi yote yaliyohusishwa na Irani kuelekea Israeli. Lakini vyombo vya habari vya Israeli vilitupasha kuwa Saudi Arabia ilishiriki kikamilifu, ndege za kifalme za Saudi Arabia zilishiriki kikamilifu kabisa katika kuzuia makombora baadhi ya Irani yaliyokuwa yanapita kwenye anga yake. Na hivyo ni vyombo vya habari vya Israeli vilitupasha vizuri kabisa. So nini kinaendelea?
Nadhani mmefahamu nini kilichopo nyuma ya hili. Kuna kitu unaweza ukakiona usema no, hakiwezi kikaratibiwa na mtu mmoja. Hapa kuna uratibu wa pamoja wa washirika wengi wenye nguvu, hasa wa kikanda. Nadhani mara nyingi huwa ninasema kuwa pale tunapotoa lawama zaidi kwa Marekani na washirika wengine kwa kile kinachofanyika Gaza, nadhani tulipaswa hasa hizi lawama tuzipeleke kwa majirani, hasa Waarabu walio pale karibu, kuwa jamani, mmechukua hatua gani dhidi ya hili? Kiuhalisia kuwa anga za Kiarabu zimetumika kuwahujumu na kuwalenga Waarabu wenzao. Hakuna lolote utalolisema zaidi ya hilo. Nje ya Marekani kusema tu kuwa hata Marekani kusema kuwa labda aliruhusu zile anga zitumike, lakini hizi nchi za Kiarabu zimekuwa macho sana katika kipindi hiki, zimetuonyesha ushujaa katika kipindi cha vurugu za Irani, zikatuonyesha zina uwezo wa kupangua makombora ambayo sio kushirikiana na Marekani. Lakini ndege za Israeli zimesafiri kilomita 2200, 2200 bila kujulikana, bila kusikika, ila mpaka zinapiga. Kwa hiyo hata ukisikia wasiwasi wa Dr. Khalid unakuja ule wasiwasi kwa sababu Qatar inazo rada ambazo zingeweza kusense hata kilomita 2000 3000 mbele ingeweza kujua kuna nini kinakuja. Kwa hiyo unaweza ukatazama hili ni drama, hili picha lilivyotengenezwa linaweza kuwa limeshirikisha wengi sana katika kutengeneza hii drama ili kuweza kukamilisha haya ambayo yametokea. Jamani, meli nyingine ya flotilla imeshambuliwa huko Tunisia ambako ndio msafara unataka kuelekea. Licha ya kuwa Umoja wa Mataifa umetoa onyo kwa Israeli kuacha kuwalenga na mambo mengine mengine, lakini hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza serikali ya Tunisia ilikanusha ikasema ilikuwa ni mlipuko kwenye life jacket, lakini mara hii tunaona imejirudia vile vile kwa drone kushambulia meli nyingine ambayo imebeba raia wa Ureno. Sasa msafara unazidi kuelekea na hatujui nini kitatokea. Jamani, mambo yamekuwa ni mengi sana. Trump yuko kwenye blackmail ya ajabu kabisa, lakini unaweza kusema ye yuko kwenye blackmail na viongozi wengine hapo majirani wako kwenye blackmail ya aina gani? Kuwa watu wote wamepigwa blackmail, kuwa hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumza, mtu anaweza kukohoa.
Rahby Digital, haki na ukweli.